Baba, ukamtumie, ukampake mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, neema yako ikawe juu ya watu wako. Acha tufunguliwe macho yetu na masikio yetu tuponywe, ili Mungu tukutumikie wewe, na siku moja utaporudi kutuchukua ukachukue kanisa takatifu lisilokuwa na mawaa. Tunanyamazisha kila hila za adui na kila elimu zikakae kimya kwa jina la Yesu. Tunaiachia damu ya Yesu Kristo ikanene mema Bwana, anga ikawe wazi, mapenzi yako yatendeke, na umtumie mtumishi wako viwango vya juu kuiponya na kuimarisha kanisa lako. Tunaomba haya tukiamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote kanisa tuseme amen. Mama, karibu sana. Wakati anakuja tumpigie Yesu makofi mengi. Pigie Yesu makofi mengi, makofi hayatoshi. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Amen. Karibu sana mama, na Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpepee Yesu Kristo namna hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuwape kifungua kinywa, tuwape kifungua mlo. Tusome kitabu cha Wakolosai. Amen. Kolosai 3 mstari wake wa 23. 3:23. Tunafungua hiyo ni chai. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako aseme kunywa chai kwanza hiyo. Mwambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema je, nani amepata? Nani amepata? Nisaidie kusoma
Wakolosai 3
mstari wake wa 23.
23 inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu.
Amen. Pe mwenzako mkono, mwambie hivi, lolote unalolifanya ulifanye kwa moyo. Mwambie tena, kama unatoa toa kwa moyo. Mwambie tena, kama unamtumikia Mungu tumika kwa moyo. Mwambie tena, si kwa mwanadamu, ni kwa Bwana. Mwambie kama unaimba, imba kama hutaimba tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namtambulisha ndugu yangu kabla mimi sijaongea. Anaweza akafika hapa akajitambulisha jina mkamjua.
Hey! Haleluya!
Amen.
Uhuru wa Yesu. Punga mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili Mungu anawapenda. Na nimesikia kwamba mmejiandaa kwa muda mrefu. Kwa jina naitwa Debora Zakayo, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jamani, tuzingatie siku ngapi tunazo mahali hapa? Ngapi? 5. Basi tuzifanye ziwe za muhimu, tuzifanye ziwe Nashukuru mtumishi wa Mungu aliyeleta matangazo mahali hapa, anasema kwamba tuwahi, tusichelewe.
Muhimu.
Ukichelewa tayari unakuwa umekosa vitu ambavyo Mungu ametushushia. Nimesikia wimbo mahali hapa kwamba wapo manabii wa uongo. Watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, tuna kiu na neno la Mungu ambalo Mungu amelileta kwetu siku hii ya leo. Tuna kiu, si ndio?
Amen.
Hatutaki kusikia habari za manabii wa uongo. Tunataka kusikia habari za Mungu za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Basi kanisa hili na neema ya Mungu siku hii ya leo, basi tuishikilie kwa nguvu, usikubali kukosa.
Amen.
Siku zote hudhuria na Mungu atakubariki. Na Mungu ataleta mabadiliko katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi naishi tu hapa Buhongwa, sawa? Nina watoto watano, nimeokoka, nasali kanisa la MMPT Pasiansi. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaitwa Rachel.
Amen.
Amen. La pili naitwa Nabisheko. La tatu naitwa Debora. Hilo la kwanza la Rachel manake ni Raheli Kiswahili. Rachel ni Kiingereza, Raheli ni Kiswahili, Rachel ni Kifaransa. Sawa? Mtanisahau kweli? Hamtanisahau. Mimi naishi Tanzania, lakini mimi ni mtu wa nchi, mimi ni Mkongomani. Lakini naanza ishi sasa huku huku sana Kongo, naye naanza nitafute na nikosa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Natembea tembea katika mainchi, natembea nikiwa huku nikiwa huku, na Mungu ananionea huruma sana kwenye naona kama Mungu ananishikilia sana, nakuwa ni Tanzania, lakini natembea tembea mu mainchi kabisa. Na neno lingine la pili, jina lingine la kuongezea, kuna watu wananiambiaka, wananiita kieleweke. Kwa sababu naambiaka watu tutapambana mpaka kieleweke. Kama ni kuimba, tutaimba mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Jina lingine ya pili, ya ingine tuongeze kama ya tano, naitwa tumbo wazi. Maana natembea kidonda hiki hapa, tumbo yangu iko wazi. Hivi mnaona donda na naona mna nilivyo hapa. Sijapona. Mnanielewa? Hivyo mnaona hiyo picha hapo. Na ndio namna niko na hiki kidonda hapa. Bamama yako na kuwaka na siku yao na wahubiria na waonesha live. Mnanielewa? Mjua anayekuhubiria ni nusu mufu. Juu kwa sababu hakuna mtu anaweza kaishi tumbo wazi na akatembea. Lakini kwa sababu ya Mungu, ndio maana nilikwambia lolote tulifanyalo tulifanya kwa Bwana. Tunaifanya kwa moyo, ni kama ni kwa Bwana, si kwa mwanadamu. Tunajua nikiimba nikupendeza hautanisaidia. Lakini nikafanya nikampendeza Mungu wangu, shida zangu atapambana nazo. Na kisha siku ya mwisho atanipa taji ya uzima. Kuna mtu anatoa, anawaza kama anamtolea mtu. Anasema kama kutoa kwangu namtolea Mungu, si mchungaji. Amen.
Amen.
Ninalofanya sifanyi kwa sababu mchungaji. Ninatoa ili niwekeze wapi? Mbinguni. Mchungaji anapitia tu kama atakula ale. Lakini Mungu yeye amekula kupitia nini? Mchungaji. Sasa unakuta washirika mmevimba kama maharage ya kuoza, mmevimba mpaka mnapasuka. Unasema kama unaolifanya unafanya kwa Mungu, si kwa huyu hapa, si kwa mtu. Hey, kiongozi wa kwaya ananisemaka semaka mwenyekiti, sasa tu wapambana. Kalikuita alikufia msalabani. Muliimba nyimbo kasema Yesu alitufia msalabani. Mwingine akaimba tutapokea taji. Bwana Yesu asifiwe. Na taji hatutazipokea bila mateso. Mpaka tupate mateso ndio tupokee mataji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua picha hii nimeona, naweza kugeuzia kule kwa mchungaji kiongozi ungali na nani na miaka ile inaandikwa hapa, hii hapa miaka yenye niko nayo na hii donda. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu hata shetani avimbe atapasuka tu. Na hatutaishi bila majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi niko nakupa kifungua kinywa. Ndio niko nakupa, sijaingia kwenye somo. Ninakuonyesha kwambia tulifanyalo tufanye kwa nani? Tufanye kwanza kwa moyo. Maana kama utaimba, kama utatoa, kama utafanya lolote, ifanye kwanza ukijisikia. Maana ni kitu mwenyewe unajisikia, unajiimbia. Niona wamama wamoja washakuwa na umri walicheza hapa, mkienda nyuma wanafanya hivi. Maana wanajitahidi. Wanasema hakuna kubaki nyuma mpaka tunagombana kama tumezeeka. Jina la Bwana libarikiwe. Hata utamwambia kama baki nyuma wewe hujui tena kucheza. Yeye anang'ang'ana tu, unajua hatamlipa. Mungu ndiye atamlipa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapambana kabla hatujaingia kaburini. Sisi tufanye kitu kikubwa duniani. Hatutanyamaza kimya. Amen.
Amen.
Na haya majaribu tunayoyapitia, kidonda niko nacho miaka 26. Nikiwa na tumbo wazi, maumivu hayakaliki. Lakini namwambia wewe unapouma uwe donda, na mimi ndio nachapa injili vizuri. Zikikiuma.
Mbele. Sasa wewe umelogea nini sasa? Umeniloga nife, Mungu naye anasema injili iendelee. Mungu abariki ule mchawi, amuongezee siku za kuishi kwa sababu alinipa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ushuhuda. Mtu akikupa ushuhuda unaubeba. Na hamna namna mtaweza mkaishi bila majaribu. Toa kichwani, tunaishi na majaribu. Amen. Acha tusome hapa Wakolosai, nani Wathesalonike wa kwanza. Tunasoma Wathesalonike wa kwanza, tusome 3 mstari wake wa 3.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo.
Ndiyo. Mtu asifadhaike kwa sababu kuna ziki. Paulo anaongea. Tulimsoma ameongea, anaambia wanani wa Kolosai, mnalolifanya mlifanye kwa moyo, kama ni kwa Bwana, si kwa mwanadamu. Anaambia watu wa wapi? Wa Wakolosai. Hapa tena anakuja tena kuambia watu wa wapi? Wathesalonike wa kwanza. Ninyi mlio hapa mko na majaribu, mko na mateso, lakini mjue haya yasiwafadhaishe. Hii ziki tuliwekewa na utalipinga uko katikati ya mwili. Ziki tulifanyaje? Tuliwekewa na hatutalipinga kwa sababu tunavaa nini? Mwili. Mtu anasema mimi Mungu ndaacha vyako, utaviacha je? Umelogwa? Ziki zilianza zamani. Kwanza sisi hatuna ziki. Wewe ulishaona ziki? Sisi hatuna ziki. Wewe waisha kukalanga kwenye mafuta. Wanapiga pipa mafuta, wanakuchukua, wanakutumbukiza mle, unatokota kama nyama. Ushafikiria hivyo vyangu? Wenzetu walifikiria. Bwana Yesu asifiwe. Wanachukua mtu wanamfunga majani, wanafunika na kichwa, wanawasha moto. Kamtu kwa moto na waka, moto na waka naisha, kamtu kako kazini. Ushafikiria hivyo? Wanachukua mtu, wanamtupa katika pango la simba. Simba zile unaona zinazonguruma. Ukiangalia manyama porini, manyama madogo madogo hazina bahati. Zile ng'ombe za porini hazina bahati kwenye simba. Sasa simba inamuona mtu. Mtu anasema hivi, sitamwabudu huyo mfalme, na mwabudu Mungu. We, hautamwabudu mfalme? Hapana, mimi namwabudu Mungu. Sawa, unaona zile simba, tutakutupa mle. Mnitupe tu. Hauogopi, mnitupe tu. Wewe unakataa kuabudu ile sanamu ya mfalme? Hapana. Haoni zile simba? Naziona. Utavumilia? Mnitupe tu. Kwa sikia imani. Bashirika wa siku mngekuwa nayo, ninyi mngekana Yesu asubuhi asubuhi. Kuamini Yesu Kristo si raha. Kuamini ni kujitoa. Na utapata majaribu, lakini pambana nayo, usimwache Yesu. Tuko nakuja kuambia mimi sikupata mtoto wa kiume, nitaoa tu. Au kuwa Mkristo, kuwa mpagani. Juu ya mtoto wa kiume utaoa tu. Mbingu kuna tutoto, mbingu hakuna tutoto. Amen. Nawaambia niko nawapa chai. Si ndio? Niko nawapa chai, sijaingia kwenye somo. Nawapa nini? Mwambie mwenzako hivi, unasikia chai? Muulize ni ya rangi ni ya maziwa. Amen. Hiyo ni chai niko nakupa. Kwa sababu nimekuonyesha hii picha nikarukia bila kutoa shukrani zangu, nikaanza kwanza kukuambia maana ya nini ya hii picha. Na usiseme hiki kidonda hakiumi, kinauma. Huyu mama anakula, anakula. Huyu mama anatembea, anatembea na niko mbele yako. Huyu mama anaishi, naishi nakula kila chakula. Huyu mama chakula inaishi wapi? Inaishi mtumbo, ni kila chakula inapita pale. Unaona hapa paisha chubuka na chakula hapa. Chakula inatoka huko na inaanguka. Unaona ngozi ishakachomeka na chakula kutoka tumboni. Nikila chakula moja napita hapa, natoka nje. Lakini namtumikia Mungu.
Maana nikwambia mtu anasema na sasa mtoto wa kiume nitaoa tu au kuokokaka. Mimi mke wangu hajazaa. Wewe unaambia mke wangu hajazaa, wewe ushajipimisha ujue kama wewe ndio hauko mzazi. Kwa nini unamuona mwanamke? Hiyo ndio tabia ya nyinyi wa baba. Mwanamke wangu hajazaa, wewe umekuwa, wewe unajua kama nao hauzai. Matatizo katika ndoa mpaka Mungu anakasirika. Mungu aturehemu.
Amen.
Amen. Mimi nimeokoka nampenda Yesu. Nimetoka katika makanisa zetu za Kipentekoste kama hizi hizi. Baba mchungaji, Mungu akubariki.
Amen.
Nilifika huku Tanzania, nikafika Kongo, watu wamoja wakaniuliza, umeshakafika kwa zile makanisa za Moses Escrow? Nikasema sijawahi fika. Akasema huyo baba alitupiga injili Kongo. Hapana, huko naona kwenye mitandao. Alihubiri Kongo, mnamjua? Si makanisa zenu hizi? Alihubiri baba kule kwetu wewe baba. Mpaka leo wangali wanamsema. Nikasema sijawahi fika kwa hizo kanisa, lakini neema ya Mungu, mchungaji wangu wa Bulale ananipatanisha na askofu wangu Baba Bishop, Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Nimezungukia sana FPC. Nimezunguka kweli. Hapa Mwanza nimepokelewa na baba mchungaji Batenzi, askofu wa FPC Batenzi wa kitaifa. Akanizungusha, nikazungukia hizi makanisa kweli. Lakini hizi ndo mwanzo.
Amen.
Ndio Mungu ameona hivi. Amen. Na ninashukuru Mungu sana kuishi na watu vizuri.
Amen.
Baba yangu mchungaji wa Bulaya na baba yangu hapa.
Amen.
Mungu hakuna mimi ndawa sitawalipa chochote. Lakini hivi watu wapate tu kwa ushuhuda. Hata mtu akaniambia usihubiri sana tu ushuhuda, nasema tu ushuhuda.
Amen.
Kwa sababu Mungu ananiambia ambia watu makuu yangu. Watu wanasemaka mimi Mungu nilitenda wakati wa zamani. Lakini tangazia watu ningali natenda mpaka sasa. Akasema hivi watu walipoona wanaposoma Biblia wanaona miujiza. Lakini mpaka sasa Mungu anatenda miujiza. Jaribu lilo nalo ni ndogo. Mimi nitakuongelelea lakini haiko leo sitaongea ushuhuda. Sawa? Nitakuwa naongea madogo juu nikiongea leo itabidi wa Jumapili napo tena niongee, si ndio? Kumbe mimi ndakatakata, lakini nataka leo nikufundishe mambo yenye utatembelea katika uzima wa milele. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nishakuonyesha kwanza ziki tunayopata sisi ndio kifunguo cha kutufungulia paradiso. Ukiona mwenye hajaribu wake, huyo si Mkristo. Ukiona mtu hana jaribu, huyo ni wa shetani. Mpe mwenzako mkono. Kama ujaribu wako wewe ni wa shetani, mwambie. Shetani hawezi kumjaribu shetani mwenzake. Sikuweka hiyo kichwani. Shetani ana wivu ya watu wa Mungu. Maana unalala, analala kwenye nyumba yako. Uko barabarani, mko na shetani. Kwa sababu ya sababu gani? Unabeba kitu kenye kinamuumiza roho. Inabidi akujaribu. Akiona hii njia inapita, wewe umeenda kazini, umeacha mume wako iko sawa, utakuta anavimba, shetani ametega. Umeacha mwanamke anacheka mnagani, akija tu maana anakuwa sawa vile simba. Mke wangu kuna nini? Niache. Kana gani kakuja mikono mitupu bila kitu mikononi. Mume wangu uliona nini? Mke wangu nilienda na nini? Nikatoka nazidia na baba fulani. Kama hauna akili kujua kama shetani alishatangulia mbele yangu, na wewe utamjibu, nenda basi kwa baba fulani au mume wako, toka humu mwangu. Shetani anasema umeweza, tumeweza, wanaanza kugombana. Lakini kama umeelewa utasema, wewe shetani toka, kama vile Yesu alimwambia nani? Petro. Petro anamwambia hivi, wewe Yesu unaenda tena Yerusalemu waende wakuue. Yesu akamwambia sema, toka nyuma yangu wewe shetani, toka. Petro akafanya hivi. Yesu akamwambia, si wewe nilikwambia wewe shetani. Kilikuwa kinaongea, kilikuwa ni kishetani. Ndio niliambia kitoke. Sasa tungejua hivyo sisi hata na watoto tunaowalea tungejua. Dada mmoja alinipa ufunuo, anipigia simu juzi. Akaniambia, mama, nimeota ndoto.
Nimeota tuko kwenye mstari tunaandikwa majina. Wakaandika watu majina, mimi nasubiria waandike jina langu. Na nikasema na mimi jina langu liandikwe. Na mimi jina langu liandikwe. Jina langu likaandikwa. Wakati jina lake liliandikwa akaruka akasema, na mimi nimeandikwa kitabu cha uzima, asante Yesu. Akafurahia. Alipofurahia akakuta mwingine mama anasubiria aandikwe. Akaacha kumwandika kwa sababu ya watoto. Maana yake vikwazo juu ya watoto. Watoto wanamkwazaga kila muda. Bali watoto wanamkosesha nini? Mbingu. Sasa nikasema hili ni somo kubwa. Mnanielewa? Hili ni somo kubwa. Kama una watoto wasikukoseshe mbingu. Umewashauri hawasikii, umepiga wapigiki, achana nao. Piga magoti, mwambie Mungu fuatana nao. Kama watalala barabarani, wewe Mungu waone mwenyewe. Wewe ndio uliniletea na wewe mwenyewe shughulika. Mimi sitakosa mbingu juu ya watoto. Unajiumbia imani. Mnanielewa?
Amen.
Ukose vingine vyote, usikose uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa zote kwenye tumepita wamewasalimu. Tumetoka tumemaliza Bulale tukaenda Bunda. Bulale kawasalimu, Bunda kawasalimu, popote tunapopita wanasalimu, Kongo inawasalimu, nchi zote zile tumepitia, tumepita nchi ya Afrika Kusini, Mozambiki, tukaja mama nchi tumepita pita na makanisa zote huko wamesema upitapo salimia watakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na somo. Kama una kalamu yako unaweza kaandika. Tupo na somo lenye tunaweza tutatembea nalo pamoja na ushuhuda. Maana tunatembea na ushuhuda, tunatembea na maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatembea na nini? Na ushuhuda, kisha na nini? Na neno la Mungu. Andika mambo matatu yenye inasaidia mtu kufika mbinguni. Mambo mangapi? Matatu. Uyaachie nafasi, unaandika hii, unaacha nafasi, unaandika ya pili, unaacha nafasi. Kama tutapata muda wa kuviongelea, lakini tutagusia gusia, lakini kuna muda tutakuwa tunaingia kindani ili kusaidia taifa la Mungu. Neno la kwanza, kutubu. Kutubu. Neno la kwanza kutubu. Kutakusaidia kuingia mbinguni ni kufanya nini? Kutubu. Hata ukaimba kama mwimbaji mzuri, haujui kutubu, mbingu hautaenda. Bwana Yesu asifiwe. Umeandika hilo? Tunaenda na la pili. Neno la pili, kumtumikia Mungu. Kumtumikia nani? Mungu. Unaimba, unahubiri, unapiga deki, kanisa unasafisha, unapamba hivi umepamba, vitu unaleta, kuhubiri, kufanya kazi zozote za kimungu kuna kusaidia kwenda wapi? Mbinguni. Mbingu hautaenda yenye haukuhangaikiaka. Mnanielewa? Mbingu haiko tunaingia tunatoka. Tunaipambania. Tunafanya iwezekanavyo tuingie wapi? Tuingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia maneno mangapi? Matatu, na nitakuja kukuuliza siku yenyewe tutakuwa mwishoni, nijue kama ulikuwa unafuata. Yenyewe nilikupa kifungua, nikakupa chai ya rangi na nikakupa chai ya nini? Ya maziwa. Sasa hivi nataka kupa machungu. Uchungu, uchungu. Neno linapoingia ndani yako linakuwa na uchungu. Sawa? Lakini limefika. Wewe utakasirika uvimbe pasuke, lakini limepata fasi. Unaweza kuhubiri mtu leo anakasirika kupita miaka 10, lile neno linamrudi. Anaanza likumbuka, kweli aliniambia hivi. Ndio neno linakuwa. Neno la ngapi tunaenda? La tatu. La tatu, kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu.
Nasoma kitabu cha Mwanzo 12. Nilisema neno la kwanza kutubu, neno la pili kumtumikia Mungu, neno la tatu kumtolea. Kama unaimba upasue mbingu, kama utoaki hauna mbingu. Kama wewe unasemaga bapige bamwizi, baba chome, baba mwizi wa kanisani, wao wa kwanza kuchomwa, baba pige, bapigilie. Kanisani kuna watu wanaiba, wizi wa 1 ya 10. Hao hawatamuona Mungu. Hata unaimba kama wa utoaki 1 ya 10, sadaka, changizo, mbingu haiko yako. Hata wakupake mafuta. Mimi sileti mauli ya kusema toa utabarikiwa. Kuna kutoa utabarikiwa na kuna uamuzi wewe mwenyewe kuandaa makao ya paradiso. Amen. Niliwaambia kitabu cha Kutubu, kawaambia Mwanzo 10 na ngapi? 12. Tunaanza mstari wake wa kwanza. Nani atatusomea?
Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
Nasema nini?
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani.
Ndiyo.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amen. Achia pale. Alimwambia toka wewe na familia yako. Toka mfamilia yako ya miungu. Toka familia yako ya kuabudu mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Utoke na tafuta kizazi kipya. Mungu anaongea na nani? Kwa sababu Abrahamu huko kwenye alikuwa anakaa kwa jamaa yake ni watu waliabudu miungu. Ni watu waliabudu mizimu, wakaabudu miti, wakaabudu kila kile walichokiona kizuri wakakiabudu. Na kuna wengine wanakuambia waliabudu mwezi, wakaabudu jua, wakaabudu kama na nyota. Unanielewa? Sasa Mungu akaona niko natafuta taifa takatifu duniani. Mungu akafata neno aliloliambia shetani nyoka katika shamba la Edeni. Unanielewa? Unaposoma Biblia, anzia Biblia kwenye ilianzia mwako mwanzo wa Biblia, neno la Mungu lilisema je? Neno la kwanza lilitoka mkinywa cha Mungu cha kutabiri, alimwambia nyoka, kwa sababu ulimdanganya huyu mwanamke akala tunda, kizazi cha huyu mama kitakuponda kichwa. Mnanielewa? Hapo ndio mna lengo la Mungu. Hapo ndo msingi wa Mungu. Sasa Mungu alipoongea neno, Mungu akiongea kwako, kama haufanyi dhambi, hata siku zipite atatenda tu. Hata kama Mungu alikwambia jambo, usiseme mbona halijatimia. Kama halijatimia, angalia, nimetenda dhambi, nimekosea Mungu wapi? Mbona kuna unabii nao? Anza kujiangalia ili Mungu afanye. Tunaelewana? Sasa Mungu akamwambia Shetani, huyu mwanamke, hakumwambia baba. Ndio maana mtoto akifanya kosa, baba anamwambia kama mama, unamwona mtoto wako, unajiuliza uwe mama, mbona tumemzaa na huyu baba, kwa nini ananiambia unamuona mtoto wangu? Anafuata kauli ya nani? Ya Mungu. Wewe nyoka, mwanamke huyu atazaa mtoto na huyu mtoto atakuja kukuponda kichwa. Mama akapata neema. Mwanaume akamwambia, akaambiwa, wewe mwanaume umesikiliza sauti ya mwanamke ukala tunda, kwa sababu yako ardhi inalaaniwa. Kwa sababu Mungu alimuumba mwanaume mwenye akili. Mungu alichukua mwanaume akachukua nusu ya kimungu akampa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambia inasema Mungu alipoumba mwanaume alisema tutamuumba mtu kwa mfano wetu. Mwanaume akaumbwa kwa mfano wa Patie mwenzako mkono, mwambie mwanaume aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwambie wanaume msiwe mnazini, kwa sababu mna sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa neno ninalolisema? Na hilo neno linatembea kweli. Paulo naye akalisema kwenye Timotheo wa kwanza 2. Paulo akasema hili neno la wanaume. Mimi nilikuwa nafika fasi kama ni kuchokonola wanaume na wachokonola na wanyoa manyoa zote. Wanabaki hivyo. Wao vipo kasirika, lakini nakwambia ukweli. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 8. Paulo naye akaongea akasema nini?
Timotheo wa kwanza 2
Mstari wa 8.
mstari wa 8. Basi nataka wanaume wasilishe kila mahali.
Wewe uende polepole.
Basi nataka wanaume wasalishe
Nataka wanaume. Hapana uende polepole. Nataka wanani?
wanaume
Hapa amesema mwanamke. Baba mko hapa? Iko sababu mmesafiri mnaenda Dar es Salaam. Nataka wanaume wenye mandevu. Si mwanamke, nataka baba. Ndio maana hamtaki kulewa. Hamtaki kuzini, hamtaki kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kama mambo yamegoma, yaache yagome, pambana na hali. Wewe una sura ya Mungu. Mimi nasema kama Mungu angenifanya mwanaume ningekuwa vizuri kabisa. Kumbe wewe hujui. Mwanaume ana heshima ya kimungu aliyefanywa na Mungu. Hamjielewi tu. Bwana Yesu asifiwe. Wavulana mko hapa? Wavulana mko hapa? Mwe mficha, mimi nawaona tu. Muache mambo ya uzinzi, muache mambo ya kulewa, muache mambo ya kudebedesa suruali. Suruali unaivalia kama umeshaanza kuivalia hapa nje. Kama vile ina maji. Acheni. Mjiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mna sura ya kinani? Ya kimungu. Sasa vile wavulana mngali wadogo mnaanza kuimba. Hii ndio Mungu anataka. Mwanze kumtumikia Mungu mngali watoto wadogo. Nataka wanaume wafanye nini?
wasalishe kila mahali,
Wasalishe. Kusalisha ni nini? Kusalisha ni nini? Ni kufanya nini? Kusalisha. Mimi na nyinyi hamjui Kiswahili. Kusalisha si ni kusali? Si ni kusali? Kusalisha tunaombeana. Sasa mnanyamaza sasa kimya kama wanao. Mwe mnyamaze tu, ninyi haiko yenu ya wanaume. Nataka wanaume wasalishe kila mahali, wawe je?
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo na hasira.
Wainue mikono yao iliyofanya nini?
Iliyotakata.
Wababa mnanielewa? Mwenyekiti unanisikia? Mikono yenu iwe imetakata. Hapana yule mwanaume anatembea barabarani, anamkuta mwanamke wa watu mikono. Mama fulani uko sawa? Unamgusa ni mke wako. Acha mitani, mitani ni dhambi. Basalishe bakiinua mikono iliyo. Wanasema wanataka wanaume. Wanasema mchungaji. Wanasema nini? Utaenda mkia aseme mambo ya mchungaji. Haiko mambo ya nani? Mchungaji hawezi simama pale akaimba, hawezi simama akapiga keyboard, hawezi simama akafanya. Watu wote wanaume wote wanashikiliana. Nataka wanaume wasaidie. Jue leo wewe ni mwanaume, inabidi uache dhambi, utumishe watu dhambi. Wanaume mpo? Mmesafiri. Mungu anataka wanaume mpambane na huduma. Ukikuta shida pambana nayo, msaidie ule mtu. Wewe si unaimba. Bwana Yesu asifiwe. Si ulikuwa umekasirika watu hawaji. Watu mnachelewa. Wanaokuja tunapambana nao. Wao wawili hawa tunaendana nao.
Hapa bishop ni baba mzima anawaachia huduma hapo hapo, ndio mnajifunzia hapa, ndio mnajibwaga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wanaume wasalishe kila mahali, wakinyosha mikono ila nini dada, wakinyosha mikono,
Wakinyoosha mikono pasipo hasira wala majadiliano.
Mtoe nini? Mababa mshavimba na hasira mpaka munauma presha. Niwaambie, ukikasirika sana presha inakushika. Watu hawajuwake. Mtu anakuwa kwenye kila saa wa kukasirika, na ndio moyo unaenda kukua na shuka shuka. Acha hasira, ongea na mke wako, acha kuweka vitu moyoni. Unakuta baba amejaana na maandishi, mwanamke alikosa leo akaandika, leo mwanamke tena amekosa leo, anaweka karatasi pale. Kesho mwanamke tena anakosa, anaandika na leo tena. Mwaka inapita na makaratasi za mwaka iliyopita, huku mwanamke anajua amesamehewa, aishakasamehewa, kumbe baba anaweka. Siku mwanamke anafanya ingine kosa moja, makaratasi zote anaanza kusema na ile usiku tena na ile mwaka. Mwanamke anasema baba, ulikuwa unaniandikia makosa. Mama, wafungisha mikeka, hauna mume pale. Kwa sababu mume wa kuweka weka maneno, nyumba iweze ikajengwa. Nyumba inajengwa kwa msamaha. Tu hakuna malaika. Leo mnakuazana, mnapigana, mnapigana, mnamaliza kupigana, mnasalimiana, mnaoga, mnaenda kazini. Hiyo ndio Ukristo. Juu viti hivi kama kiti kina matawi, mpepeo kupita matawi nagongana gongana hivi. Mpepeo ikitulia kile ile mti tena, tunaona inatulia, tunaona miti inatulia. Acha mpepeo ipite aanze kugongana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio Ukristo ulivyo na ndio ndoa ilivyo. Katika ndoa, nyinyi wanandoa, kuna muda wa mpepeo. Kuja na pambana na piga. Hapana kufungisha mikeka naenda kwetu. Pambana na mpepeo, unasema utaisha tu mpepeo. Utaisha tu. Hakuna kuachika. Pambana na mpepeo. Pambana na mpepeo. Amen. Kisha mpepeo kitulia, unaona huyu anakuja anasalimia mwingine. Unaona huyu anakuja anakuambia mafulana haujapiga chakula, unasema asante Yesu, mpepeo umeisha. Na mtu anakimbia haraka. Piga piga chakula mbio, ndio mume wangu, chakula iko tayari. Unasema asante Yesu, mpepeo umepita. Umetuacha salama, hatukuachana. Amen. Unajua kuna watu wanakosea maandiko. Wanashindwa kuelewa kama Mungu alifanya kitu sawa kuweka mwanaume na mwanamke ili wafanye kazi moja ya kimungu. Wawili wakiungana pamoja kanisani, kanisa zinaanzia wapi? Nyumbani. Kama nyumba yako haiko sawa, na ushemasi wa kuimbe na kuhudumu usiimbe, juu nyumba yako inavurugana. Utafika hapo pale uimbe, unaanza waza Mungu, leo mume wangu nikirudi nyumbani itakuwaje? Hauimbi vizuri. Ndio unasikia Paulo anasema mtu asiyejenga nyumba yake vizuri na au shemasi wa munyime asimpe. Kwa sababu anajua kazi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Hasira inabidi ifanyweje? Isiwe. Twende.
Mstari wa 9.
Na hii tunaishia pale. Mstari wa 9 inakuwa na wanawake. Tulikuwa kwa baba.
Tumeisha hapo hapo.
Tunaishia kwanza kwa baba. Na maneno ya baba ilikuwa maneno banyoshe mikono ile takata bila majadiliano, bila hasira. Sasa kama una Roho Mtakatifu atakimbia na hasira. Ulikuwa unajisikia una amani moyoni mwako, ukitumia hasira Roho Mtakatifu anakuondoka. Parapanda ikilia, usilie kama Mungu amekuacha. Kwa sababu gani ulifanya nini? Ulitumia hasira. Ndio maana Mungu akasema hivi, inabidi wanaume wanapofanya huduma, Bwana Yesu asifiwe, wanapomtumikia Mungu watubu, waache hasira, waache na mambo mengine ya majadiliano, wanyoshe mikono iliyotakata. Ndio maana Mungu akamwambia Abraham, toka katika familia yako iliyo na dhambi, naenda kukufanya kizazi kipya kwako wewe, naanzisha kizazi kitakatifu. Na wewe familia yako umezaliwa, wazazi wako ama mababu walikuwa waabudu sanamu. Sasa wewe umeokoka, unakuwa kanisani, unaanzisha kizazi.
Kyako kitakatifu, kizazi kenyewe hakina laana. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona matokeo ya kizazi kitakatifu. Ndio kutubu hiyo tuko tunaongelelea. Mungu akaonya wamama juu ya kutubu, ndio mstari wa 9 hapo. Huo mstari unatisha, ukusikia mama analia hapo, lakini wameongelea. Unasema ile 9 nini? Kwa tunaacha pale juu ya kutembea na Mungu vizuri. Tubu, mambo yako ende vizuri. Nasema nini? Ile 9.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Hivyo hivyo wamama nao wasio wanavaa uchi mbele ya wanaume kanisani, wamama waliookoka wajistiri. Maki Mungu ana njia ya kuonya mwanadamu juu ya kumtumikia Mungu. Hivyo hivyo wanani nao wamama nao wafanyeje?
Wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Waliwaambia mvae mavazi mafupi. Sasa waimbaji, mko mnakosea. Mnapoimba hapa, baba yuko pale, hatakiwi kuona mavaa vibaya. Mnasimama mbele ya watu, si ndio? Mnaimba vizuri, mnavaa vizuri, ndio kazi ya huduma. Ukisikia unaimba mbingu zinatikisika, ni kuangalia hali yako kwanza, uko je? Si kuiga, usiige. Amen. Twende.
Pamoja na adabu nzuri.
Pamoja na adabu nzuri. Mama mwimbaji anaenda chamba watu barabarani. Mama mwimbaji mama mlokole kanisani anagombana na jirani. Uwe na adabu juu ya huduma yako. Uwe na adabu juu ya kuona kama paradiso utaishika. Nakwambia poteza mambo yote duniani, usipoteze uzima wa milele. Nakwambia kidogo namna mimi kwa nini nimelogwa. Nilikataa kuloga, ndio maana nimelogwa. Akasema pahali niloge nikose paradiso, bora nikalogwa niende mbinguni. Mnanielewa? Nakwambia na kushuhudia utaelewa ninachokiongelea. Aha.
Na moyo wa kiasi.
Muwe na moyo wa kiasi.
Si kwa kusuka nywele.
Msio watu wa kusuka nywele. Si mimi naiongea, niko nasema maneno yenyewe Mungu aliwaambia wanani? Wanawake.
Wala kwa dhahabu na lulu.
Wala kwa dhahabu na lulu.
Wala kwa nguo za thamani.
Wala kwa nguo za kuwa unagombana na mume wako kwenda kutaka vitu vya thamani na hamna hela. Watu wana mtaji wangapi? Wa 100,000. Anataka avae nguo ya 50,000. Sasa mtabaki na mtaji gani? Niambie sasa jamani, tuelewezane hapa. Mungu atuhurumie. Twende.
Bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Bali kwa matendo mema, Sawa, kaishia pale. Hao wanao niazungumza ni wanawake wanaokiri uchaji wa nani? Wanawake tuko namna hizi. Tuko namna mbili. Sijui kama utanielewa ninachokiongelea. Kuko mwingine mama ni mama aliyokoka, lakini utamkuta anavaa vifupi na mahubiri kweli, hana shida. Na wewe unasema kweli mzigo hivi. Unakuta mwingine ni yeye akitaka suke tu kichwa kitamuuma. Hamjasikia kama hivyo? Hakuna mtu anashaka waisikia wa hivyo. Mimi mmoja aliniambia hivi, nikisuka nalia. Tunaona huyo ni tofauti. Sasa wewe wa hivyo watu wasikuchanganye. Utakaa hivi, weka hivyo kwa sababu anataka wewe hivi. Hivi ninaongea neno lishike litakusaidia. Na siku moja utakwambia mama wetu alikuhubiria kanisani kwenu. Amen. Wewe shika hivyo hivyo. Kuna mwingine yeye anafanya vyote, Mungu hasemi. Kuna mwingine ni mnazini, mbingu zinanuka. Akifanya jambo Mungu anashuka na miguu. Unaona kama leo nitakufa tu. Baba mama mmoja alitandikwa usiku juu tu mwanaume wake anamwambia mimi sitaki mwanamke wa kichwa kenye akisuki. Leta marasta weka kichwani, weka mbio, anaweka. Usiku alilala analia, piga mwanaume makofi, piga. Mwanaume anamwambia utaniua, acha nikunyonge, utaniua. Nini nini nakwambia hivi naniuma, nakufa, nakufa. Mwanaume akasema Mungu wangu nifanyeje? Anaanza mwanaume anaanza alia naye, mke wangu anakufa. Analeta kisu, anakata ndani nywele zote anakata. Kukata mwanamke akasinzia. Akaamka asubuhi. Bonge wana usiku. Akamwambia mimi niliona mtu anakuja mavazi meupe na mpanga. Ananiambia nitakuua. Na mimi nilikuwa ananifuata na mimi nilikuwa nakukimbilia.
Hivi kila mtu aliitwa kivyake. Kuna watakatifu wako duniani, Mungu hataki wajichanganye, mbingu zishakasirika. Sasa kama Mungu anakuita njia ya hivyo, achana na vingine. Mume wako akuelewe. Mpaka hivi mume akagoma akasema hapana, weka hivyo hivyo. Na hivyo usiwe naweka tena marasta kichwani, kaa hivyo hivyo. Kama Mungu angeshuka, yule dada hangejua. Lakini kwa sababu Mungu alimuonya, akaelewa. Tembea na sauti ya Mungu maisha yako. Nakwambia tutaongelea vitu vingapi? Vitatu: kutubu, kumtumikia Mungu na kutoa. Ndio vitatuingiza katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikwambie kidogo, kutafuta ufalme wa mbinguni si jambo ndogo. Ni kupambana. Nilipambana nikitafuta Mungu nikiwa mdogo. Mdogo sana, nikapambana kumtafuta Mungu. Nikasema leo tuko nje tu watoto tunacheza cheza, mama zetu wanasema tunaingia humu kwenye ibada tunataka tuombe. Wakaanza omba, wakaanza omba, wakaanza tabiri. Akasema kwa lugha, akasema kwa lugha, tunawasikiliza. Tukasema wanasema kwa lugha hao watu, kwanza chungulia. Mama zetu wanasema kwa lugha. Tukaanza gonga mlango. Si walikuwa wanafunga mlango, sisi tunacheza nje. Tukaanza gonga mlango, tukagonga mlango wakafungua. Wakatuambia tunaomba, mnataka nini watoto, chezeni hapo nje. Tukasema sisi tunataka tunene kwa lugha. Sema tokeni kwa watoto. Tukasema hapana, sisi tutanena kwa lugha. Wakaenda kulikuwa mwenyekiti wa maombi. Akasema hapa watoto wako hapo nje. Mbona wamegonga, sisi wanataka kunena kwa lugha. Akasema au mtoto mdogo mna dhambi ya kitoto, hamtaweza kunena kwa lugha. Aseme mna dhambi za kitoto, hamwezi nena kwa lugha. Tukamwambia mtuambie namna tutatubu hizo dhambi za kitoto na sisi tunene kwa lugha. Unaona tunasukumwa, kuna kitu kuna tubeba. Bakasema waambie namna watatubu hizo dhambi za kitoto nao wanene. Hao watoto wanataka kunena. Akasema sawa. Sasa waambie mkae fasi moja, katoto kamoja kamoja kwa wanaenda tu kwa mmoja kwenu ninyi wakubwa, mama mmoja nenda kaa pale na watoto wakae huku. Mtoto akimaliza kutubu umwombee sala ya toba aje aingie. Tukafurahia. Kumbe kinye mimi ninamtafuta, kenye niko natafuta katika utotoni kitakuja kunisaidia wakati wa shida. Kuna kitu nafanyaka kumbe itakuja kuja msaada wako. Ndio maana naona niko na tumbo wazi. Nilitafuta Mungu akaingia mdamu na mifupa yangu zamani. Mloza anakuja kuloga, kumbe damu ya Yesu iko mumimi. Ndio maana unapofanya ukiwa binti, kuwa mama, fanya ukiwa kijana, ukiwa baba, jua kenye uko nafanyia Mungu hata kisahau. Amen. Nikaanza kutubu. Hatujui tutatubu je? Hatujawahi tubu. Tukasema kwanza tutasema je? Huyo mama akatutumisha akatuambia hivi, mnapokuja mbele yangu mmoja mmoja, kama unajua wewe uligombana, unasema mimi niligombana, Mungu anisamehe. Kama unajua unakuwa mtoto wa kudokoa dokoa mboga kwenye sufuria mama yako, utatubu kile kile. Wewe ukumbuke kama unapiganaka, kama uko mtoto mkorofi, utasema vile vile unavyovifanya. Tukasema sawa. Akaenda sasa kukaa maeneo juu, mtoto mmoja asikie dhambi ya mwenzake. Tukakuwa tunaenda sasa mmoja mmoja. Kila mtu anasema yenyewe anafanyaka katika utoto wake. Hapo nikiwa na miaka 8. Tukamaliza. Tukamwambia hivi tumemaliza, tunaweza tukaingia, sema ingie. Mwingieni ule baba sasa mtumishi awaombee. Tukasogelee, hatujakaa. Nilimshangaa Mungu. Hatujakaa tunasogelea hivi, akasema mtoto usimame hapo hapo. Unabakiana na dhambi. Ubaki hapo hapo. Tukaanza tena rudia nyuma tena nyuma, tukarudi nyuma. Kuna katoto kanabaki na dhambi moja, akajaitubu, kakitubu katajazwa. Mungu anaona dhambi za watoto. Nyinyi niko nashangaa na watu wazima. Nyinyi niko nasema niko vizuri naenda mbinguni. Mimi niko mbinguni. Ulizini au kwenda kwa mchungaji tu dhambi ya uzinzi. Unanielewa? Na hiyo dhambi ya uzinzi inaandikwa wapi? Mbinguni, mkitabu cha hukumu. Sawa? Wewe unasema mimi nilitubu, ulitubu je? Mungu Baba nisamehe, nilitubu, nilizini, nisamehe. Mungu nilitembea vibaya na mke wa mtu na mume wa mtu. Mungu wangu ni rehemu. Mungu atakusikia. Mungu atakusikia.
Nenda makanisani, ambia watu wangu watubu, kwa sababu vilio vya watu viko mbele yangu. Niko natuma msaada wa kusema niwasaidie, lakini malaika akishuka na msaada, shetani anaonyesha ile dhambi, aseme huyu alifanya hivi, unaenda wapi? Mtamjibu na alifanya hii dhambi. Wewe ndio waambie watu makanisani, mwenyewe anajua alifanya dhambi ya siri ya nguvu, aitubu ili majibu yake, mahitaji yake ni ajibu. Akaniambia nenda kanisani, vilio viko mbele yangu, lakini nijibu watu namna gani na dhambi ziko zinaonekana. Bakatuambia mkae huko huko, tukakaa. Bakasema lakini mtoto mwingine mmetubu, hakuna dhambi. Katoto kamoja na yako katoto kakitubu katajazwa. Kakitoa hiyo dhambi kanafanyaje? Kanajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nakuhubiria mambo ya wapi? Ya mbinguni. Namna unaweza ukateka ufalme wa mbinguni. Ufanyeje? Wale watoto akasema huyo mtoto kunishoto kufanya hivi ni mimi. Nikasogelea, kaniambia unabaki na dhambi ni moja. Nenda uitubu uje uzaze Roho Mtakatifu. Nikamuuliza, sikumbuki tena ile dhambi. Namuuliza ule nabii. Akaniambia mama yako akikutuma unaenda unalia. Kweli auli yake? Nikasema nataka nalia. Hiyo dhambi tu ndio imebaki. Nakwambia mbingu haiko kulala na kuamka utaingia paradiso. Hivi mimi niko na kuonya kama najua wewe ulitenda dhambi, anza kumuona bishop, muone askofu, tubu dhambi yako, sio kajuta moto wa milele ukaanza juta. Mnanielewa? Tuko pamoja? Hivi watu tunapoongelea dhambi, tunapoongelea mambo ya mbinguni, tunaongelea namna mtaishi, watu wanaona kama ni mza. Haiko mza. Amen. 16 Marko, tunaongelea kutubu, tuko dhambi ya kutubu. Marko 16, hapana Marko samahani. Luka. Luka 16 mstari wake wa 19 kuna jambo. Ukitaka kusema utafutane na ufalme wa mbinguni, tafuta ngali hapa. Na wache mzaha ya kusema mbingu tutaenda tu. Na wache mzaha kusema Mungu alishatuwekea ufalme. Hapana. Biblia inasema ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini? Kwa furaha, kwa nguvu. Unatumika, unatubu, unatoa, ufalme wa mbinguni unauteka. Biblia inasema
Luka 16:19 inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maskini alienda wapi? Sasa wewe unaliaka umasikini. Wewe ushaka kula chakula yenyewe inaanguka chini. Kuna mtu anaishi tu analala tu njaa, anaanza kufura. Kuna mtu analala tu nini? Njaa, anaanza kufura. Lakini yeye huyu mpaka anaenda mpaka kwa tajiri, vyenyewe vinaanguka chini. Ndio agoja afanye nini? Lakini pamoja na hiyo akasema sitatenda dhambi. Ndasimama kama mimi. Kama na mateso naye ninayo, ndapambana mpaka nione uzima wa milele. Ndio Biblia inatuambia kwa kuvumilia, kwa kupambana, akaja akakata roho, akachukuliwa, akakaa kifuani mwa nani? Mwa Ibrahimu, akafarijika. Haya tunayaona hapa duniani yatapita, lakini mbinguni tuna uzima wa milele. Na huo uzima wa milele basi kudanganye, tutakaa milele na milele, hakuna kufa tena, hakuna kurudi duniani tena, tutaishi miaka milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pambania mbingu. Pambania wapi? Mbinguni.
Ule baba akaliponiambia niende nitubu ile dhambi. Mzazi ananituma naenda nalia, ndio dhambi nimebaki nayo. Akaniambia ndio ukitubu utajazwa. Nikaenda nikamwambia mama yangu nisamehe. Kweli nilikuwa na hiyo tabia. Walikuwa wakinituma ndaanza lialia. Mbona fulani yeye hamjamtuma? Kwa nini mimi mnanituma? Hivyo tu. Hiyo ikawa nini? Dhambi. Nilipomaliza kutubu, nikarudi kwa ule baba nabii. Nikapiga magoti mbele yake, akaniambia piga nikuombee. Hakuombea wale wengine watoto. Neema ikikuangukia, inakuangukia tu. Ukisikia wanahubiri neno unasikia linakugusa, lile neno ni lako. Usiliangushie mwenzako. Fanyia lile neno kazi, utapata mema mbele yako. Kuna neno Mungu anataka kutenda. Kuna mtu anasikia anajuta lakini anakuwa anaangushia mwingine. Kumbe ni lako, Mungu anakuandalia mazingira mazuri. Angalia mimi leo ninaishi. Nilipomaliza kutubu, akaanza niombea. Mimi siloti, sijawahi lota, niko mtoto wa miaka 8 na nafunga macho tu, namuona malaika anashuka mbele yangu. Namuona nakuja. Nikafungua macho, nikasema ni mapepo. Nikafungua macho. Yeye baba anasema mjaze Roho Mtakatifu, mjaze Roho. Naangalia, nikifunga macho naona malaika ananisogelea. Anakuja anatoka kwenye mlima mzuri, anakuja upande wangu. Lakini mimi sitabiri. Mimi sineni, kinywa changu hakineni, lakini naona. Mnanielewa? Nafanya nini? Naona. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hapo ndio wakati nilijazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haiko kunena kwa lugha. Unaweza ukanena kwa lugha kumbe wewe ni mchawi. Unaweza ukanena kwa lugha kumbe wewe ni mzinifu. Wewe kumbe unapita kushoto. Mtu aliyetubu hana dhambi, hata usinene kwa lugha. Ukisikia neno linashuka, mtu anahubiri, unasikia kama mwili wako msisimuko. Unasikia hata nywele wanafanya hivi. Hata mwimbaji anaimba kama anaimba na roho, unasikia ndani yako kama kuna kitu amegusa, unasikia nywele zinafanya hivi. Mtu anajua nina Roho Mtakatifu. Linda Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Kwa sababu parapanda itakapolia, huyo roho uliye nayo ndio atakuamsha na kukunyakua. Mwenye hana Roho Mtakatifu atanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Linda Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kuna dhamiri safi. Na hilo neno kuna kipengele cha ufunuo. Mungu akasema hivi, ambia watu wanapoomba waniulize tuko mdalili gani na nyakati gani. Tuwe tunamuuliza nani? Mungu. Tunapoomba Yesu, tuko mdalili gani Yesu Kristo na tuko nyakati gani? Yesu tusaidie. Tuko mdalili gani na nyakati gani? Akaniambia kama nimekuambia hivyo watu wangu watabaki. Nikasema kwa nini? Sema hamuniulizaki dalili na nyakati mnazoishi mjue dunia inaenda wapi. Mimi mnaishi tu dunia, mnaiona maendeleo, mnaona tumesonga mbele, hamjui mengine ndani ya rohoni kitu gani kinatendeka katika ulimwengu wa giza. Kwa sababu ukiwa katika roho utafunuliwa vile vinatendeka katika ulimwengu wa giza kuna nini. Hivi mnanielewa? Unapoomba uliza Mungu, maisha yangu kweli nipo duniani, kuna dalili gani nyakati gani? Utajua tuko wapi, tutembeaje, tuishije. Wewe unawaza kama utamaliza miaka 5, kumbe wewe una miaka 3 tu ufariki. Unawaza kulingana na miaka 2, kumbe wewe tukimaliza hapa sikukuu ya Christmas wewe unaenda tunakuzika, hujui. Ndio maana maisha yako, maisha yangu tuwe tunawaza paradiso. Mtu atakapofika twende wapi? Twende kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanisaidia nikatubu. Niko kuonyesha mambo ya kutubu dhambi. Na ukitubu utakuwaje? Nilipotubu nikaanza kusonga mbele, nikatafuta ubatizo wa maji mengi. Nikafikisha miaka 12 nikabatizwa maji mengi. Nilibatizwa maji mengi nikiwa mdogo. Nikaendelea kuwa mwimbaji mzuri. Nikaendelea kuogopa dhambi. Utakuta mtu anaimba lakini hajabatizwa. Mungu atuhurumie. Unatoa huduma na wewe ni mpagani. Hivi mnanielewa?
Mpagani, haujabatizwa. Tunaambia watu mkabatizwe. Marko anasema uliishia kwa ile siku utakuja kumalizia siku nyingine. Na ile kitabu kiache hivyo hivyo. Twende ku kitabu cha Marko 16 mstari wa 15.
Marko 16:15 neno linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kawaambia.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni mhubiri Injili kwa kila kiumbe. Soma tena vizuri dada, usikimbie.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndiyo.
Aaminiye na kubatizwa
Akaenda polepole, akaambia neno la kwanza, anayeamini. Sawa? Maanake unaamini kwanza. Ukishaamini, kisha la pili na kubatizwa.
na kubatizwa
La tatu utaokoka.
ataokoka.
Unapoimba haujabatizwa, haujaokoka. Mpe mwenzako mkono, mwambie umesikia hilo neno. Ndio maana kila mwimbaji anayetoa huduma inabidi kwanza abatizwe. Akibatizwa maanake anahubiri watu kwa sababu yeye ashaokoka, naye anaimba ahubiri watu nao wafanyeje? Waokoke. Mtu asikudanganye, Bwana Yesu asifiwe, nilikuja kuokoka. Nilikuja kuamini. Haujaokoka. Hivi inaeleweka? Kufuatana na maandiko, sababu vile tu mtu anasema mimi nimekuja kuokoka. Hapana, mimi nimekuja kuamini. Ukiamini ukabatizwa ndio utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunasikiliza vizuri? Kwa nini utasikiliza vizuri utaniuliza. Amen. Tunapobatizwa, nilipobatizwa nikaendelea sasa na maneno ya Mungu na uimbaji. Mimi sasa nikawa mwimbaji. Miaka 13 nikawa mwimbaji mzuri. Unapoimba, imba kama utaimbaka tena. Usiimbe na majuto. Unapoimba, imba unatoka. Unatoka unaenda sehemu. Mwimbaji ni kutoka. Mwimbaji anatoka kiroho, anatoka na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Haimbaki tu anaimba. Na mhubiri hivyo hivyo. Mhubiri anahubiri atoke. Akitoka anahubiri anasikia kama anafika fasi. Ile neno anapolipeleka, ule atakayelipokea na analipokea kwa sababu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu hatuhubiri ili tuchangamshe watu. Tunahubiri ili watu waelewe tunachoongea nini. Tunaongelelea kutubu, kumtumikia Mungu, kutoa kanisani. Ujue maisha yako, kutoaje ndio kitu cha kwanza, kutubu ndio kitu cha kwanza, kisha kumtumikia Mungu, kisha kumtolea Mungu. Unaanza andaa mazingira yako ya mbinguni. Hapo kabisa shetani atapambana na Mungu. Wao utakuwa unapambana tena na shetani. Shetani akipita kushoto, Mungu anapita kuume. Piga shetani toka kule, tu wangu huyu. Akiingia kwenye gari na unaingia mule, Mungu anasimama pale mlangoni. Tu wangu iko mwe shetani, kaa hapo hapo, usifurukute. Kaa. Shetani anasema, unakuja na humu nao, nina mtu wangu. Ndio nakutana mtu uko kwenye gari mmoja, gari haifanyi ajali kwa sababu mna ule mtu. Mungu anamuona huyu alitubu. Mungu anamuona huyu ananitumikia. Mungu anamuona huyu kanisani anatoa. Akifariki kanisa litalia. Kumbe azidi kulinda. Sasa wewe watakulinda kwa nini? Kwa nini yako wakulinda? Kwa nini? Kutoa utoaji, kuhudumia wapi? Kazi kanisani hamna hata huduma moja. Wewe unafika tu kanisani unakuwa unaangalia. Bwana Yesu asifiwe, amen. Simama tubariki kanisa, unasimama. Tutoke unatoka. Hata huduma itoe yote. Mungu atakuona kula wapi? Kama leo ninaishi kwa sababu ya ushuhuda, ni mwimbaji. Muda niliendelea kuimba, shetani sanaona wivu. Nikaendelea kuimba, nikawa mwimbaji mzuri kabisa. Na siwezi nikakwambia kama nilikuwa naimba kimwili. Na katika uimbaji wangu nilijaribiwa na wavulana, hata na viongozi wenye viti vya kwaya walinijaribu. Nikamwambia wewe mwenyekiti wa kwaya unijaribu. Nisimame mbele yako nigonge. Mimi na wewe tunazini, kisha usimame, mimi ni kiongozi wako. Imba, nitaimba mbele yako mama, wewe kiongozi baba. Na Fulani habana na nzambi mjua haiko kwao, hana makosa. Kazi yake walete chakula ale. Nzambi tena inapigaka wanaume na wasichana ni nzambi ya uzinzi. Na ndio nzambi ya kwanza yenye Mungu anapiga marufuku dunia. Na ndio nzambi mbaya, nzambi ya mdamu, nzambi mbaya mbaya, nzambi ya uzinifu. Na Biblia inasema fanya dhambi zingine za nje ya mwili, usifanye dhambi ya ndani ya mwili. Ndio dhambi ya nini? Ya uzinzi. Na ndio dhambi inayovuma leo duniani. Ndio dhambi ya kwanza yenye shetani ameweka mbele. Ndio anajua hiyo dhambi ni dhambi chafu, dhambi ya mdamu, dhambi mbaya, dhambi ya aibu yenye utaungama hapa, lakini inabaki kwenye damu yako. Mpaka unakutana na ule mtu njiani unakumbuka. Dhambi mbaya. Mungu atusamehe. Mpe mwenzako mkono, mwambie shindana na hiyo dhambi. Usianguke kwa hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Pambana. Amen. Acha ufe njaa. Acha ufe njaa. Hii upambane kabisa. Hiyo dhambi isije kukuangusha. Na kama ulianguka nenda kaitubu. Osha. Toa hiyo mavi. Ubaki na Yesu ili Mungu asikie maombi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza ndio wanasema hiyo dhambi hapa. 6 mstari wake wa 19.
6:19 neno linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Anzia kwa 18.
Ikimbieni zinaa.
Ikimbieni nini?
Zinaa.
Wanakuambia ukimbie zinaa. Kimbia dhambi ya zinaa. Wanakuambia ukimbie, hapana nguonje polepole. Wanasema kama huna miguu, omba miguu ya imbwa. Kama huna miguu, unajua kasa. Ile kale kabeni kanakimbiaka sana. Kale kanyama kaporini. Tafuta ile miguu ya ile nyama. Ikimbieni zinaa. Twende.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Kila dhambi anayoitenda mwanadamu, sawa, iko wapi?
Nje ya mwili wake.
Nje ya mwili.
Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Maana yeye anayefanya zina anafanya dhambi ni juu ya mwili wake, maana ndani ya mwili wake mwenyewe. Ndio maana nikwambia ni dhambi mbaya, na ndio dhambi leo imeangusha watu ulimwenguni. Imebeba ulimwengu. Mwimbaji anaimba ni mzinzi. Mtu uko na achika, amekuwa na watoto, anaacha watoto, mwimbaji unasikia ameolewa na mwingine. Hivi unaona kama dunia inaenda pabaya? Sasa wewe ungali unasimama kwenye msingi. Mko makanisa mlifunzwa katika ukiona wa baba waliofunza ile neno. Mnabidi mtembelee Roho Mtakatifu. Tusiige dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia ukikuta ndoa inakuwa ndoani, pambana nayo. Siachike. Ukaoa mwanamke kwa saa pepo, pambana na huyo mwanamke, pepo mtoke mpaka muishi mjenge. Kwa sababu ukitoka unaenda ukaoa unafanya uzinzi. Mungu atuhurumie. Amen. Ndio maana katika maisha yetu, ninyi mlioolewa, ninyi mlio na wake, rizika, mpende. Ulioa mfupi, ulioa mrefu, hana umbile, huyo ndio Mungu alikupa. Na kama ulienda kwa kurupuka, kurupuka na huyo huyo mpaka kufa kwako. Hakuna kuachana, hakuna kuachika.
Biblia. Kitabu cha Marko 10 kina maneno yetu tutafungia kwa ajili ya kutubu. Tuko kwenye neno la kutubu, si ndio? Si tuko kwa neno la kutubu. Kesho tunaenda kwa neno lingine la kufanyaje? La kumtumikia Mungu. Na hapo niko nawapa vitabu vidogo vidogo. Niko naenda na nukuu tu. Aha. 10. Tunasoma mstari wake wa 7.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Si wawili tena.
Nani atamwacha mwenzake?
Mwanaume.
Mwanaume tutasoma tena.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
Nani mtu? Mtu ni nani? Si niliwaambia sasa kama Mungu alisema tutamuumba mtu kwa mfano wetu. Si nilikwambia wewe mwanaume ni mtu. Kwa nini hamko mnajielewa? Mimi nilikwambia wewe ni mtu. Mimi mwanamke siko mtu. Tunasema Biblia ndio tunaisoma. Kwa sababu hiyo mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mke wake. Hapana mke aache baba na mama, mtu. Maana yake wengine ni manyama. Mama niwaambia wa baba, mwenye mlipata kanema, lakini hamjui. Kweli baba hawajijuaki. Hiyo niko nakwambia, na ndio maana nafasi nyingi wanawake wako wanaichukua. Unakuta baba msinzi umezidi. Baba wa miaka 50, baba wa miaka 50, 60, anaenda wa mtoto wa miaka 20, miaka 15. Aibu. Anasema kama yeye ni mtu. Amen. Anasema kama wewe ni mtu. Tutamuumba mtu kwa mfano wetu. Wewe ni mtu. Hata leo mwanamke kuna kudharau, wewe mtu wa kutafuta, lakini mwanamke ndio anaanza tafuta kuletea hiyo. Na Biblia ikawa ilisema wewe mama utazaa kwa machungu na wewe mtu utatafuta kwa jasho. Sasa ule na huyu anazaa kwa machungu tena anatafuta. Hamuoni kama ni aibu? Tuseme kwa dunia ya leo wanawake ndio wanatafuta kuliko wanaume. Ni kweli? Mimi wanasema wenyewe niko live. Mama kuna kuta mimba iko huko na iko sokoni. Karibu. Njoo chukue mimba iko. Sasa ule mtu alisema mtu atakula kwa jasho iko wapi? Mimi nina mimba tena nianze kutafuta kwa jasho. Baba mmesafiri. Jipange. Ndio maana leo madharau inazidi kwa wanawake. Juu mwanamke akikuletea umekaa tu hata kuheshimu. Unakuwa nakwambia weka tu kula hiyo unayoviona. Hauko tena mtu, tu mtu ni kichwa. Unakuwa kiwiliwili. Hii wiki tutachambulana mpaka tutachambulana kama vile unachambua kama maharage, tutachambulana mpaka. Amen. Na tuko na mavesi ya kuchambulana ili mujielewe. Mtu ajijue yeye mtu ni nani, na unapaswa kufanya nini, na Mungu wewe mtu alikuweka kwa sababu gani? Mungu aliumbaka mtu akamwambia wewe ni mtu, wewe Adamu, nakupa hivi vyote, tawala manyama. Tena akampa akili, akamwambia kila nyama uanze kumpa jina, kila nyama uanze kuwapa jina. Sema hii ni ng'ombe, hii ni mbwa, huyu ni nini, akamaliza. Akasema nimemaliza. Sasa kinachobaki ni nini? Hamna Mungu, niko hivi. Akaanza kuona Mungu akamwangalia, huyu hapa anakuwa mpweke, huyu hapa anakosa wa pili huyu. Akamwambia sawa. Mungu akaleta nani, akamuingiza kwenye hospitali ya mbingu, madaktari wa mbingu akampiga kashindano, akazimia. Alipozimia bakamfanya operation hapo, bakahesabu ana mifupa mingapi? Mingapi? Misaba. Toa mfupa mmoja hapo, akatoa. Natoa mfupa. Kabla hajafungua macho, tengeneza kingine kiumbe cha kufanana naye. Akatengeneza, akaweka karibu yake. Akamwambia, amka sasa. Unaona nini karibu yako? Namuona huyu. Anajua unamuita nani? Huyu anaitwa mke kwa sababu ni ubavu wa ubavu yangu, ni nyama yangu. Unasikia akili ya mwanaume? Lakini wanaume wa sasa hawana akili. Baba, sikusema.
Kwake. Ndio maana kama watu wawili wameoana, mkiwa namba moja, mmeoana mkiwa kama Vodacom na Vodacom mmeoana. Juu kuna Airtel ukaoa Vodacom. Sasa ukienda kwa Vodacom na Airtel, kana mke kanakusumbua kwa sababu si namba yako. Viko hivyo numbers zilibishana. Unavaa kiatu, hiki si namba yangu. Hauvui tena. Pambana na hiyo namba. Hata kwenye Vodacom ukijiunga, ukapigia Airtel, wanakuambia nini? Salio ya Vodacom ya mitandao yote imeisha. Inabaki mtandao wako mwenyewe wa Vodacom. Amen. Ndio maana katika maisha yetu mafundisho ya hao wanandoa inabidi yaingiliwe binafsi. Hatungekuwa tumeshangana, tungeshambulana mpaka tunaachana peupe. Lakini hivi tunaingiliana na pamoja na wadada wengine na wakaka na watoto. Kwa sababu mtu anapaswa kujielewa mimi ni mtu, na mwanamke anapaswa kujua mimi ni mwanamke. Kila mtu anajua ni nafasi yangu ni hii, nafasi ni ya mimi na mimi. Kuna kuta saa vile umeoa, unakuta wewe hauna kitanda. Sawa? Umbana unalala kwa huyu. Unaanza ambia mtoto wa kike nakupenda da kuoa. Unalala kwa mwenzako, utamlaza wapi? Unajisabu kama hata nikiwa kijana mimi ni mtu. Inabidi nijiandae, nipambane na maisha, nitafute. Siku ndaoa kadada kanikute angalau nina kitanda. Angalau kanikute nina jiko. Kasije kanza niambia umenioa watu ndalala chini. Kakute ni kitanda changu na shuka zangu kama tano ziko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanaume mfupi duniani. Hakuna mwanaume kilema. Akiwa na pesa, kilema wanakikimbilia. Tena utakuta mwanamke mrembo, mrefu, anaolewa na kilema. Sema, huyu dada ndio mume wako? Sema, yeah, alimpenda juu ya hela. Maanake hangekuwa na hela hangependwa. Ndio maana mwanaume ni nini? Ni mtu tena ni pesa. Tafuta kwa jasho. Twende hapo chini malizie. Malizie.
Mstari wa 8.
Ndio.
Na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hao wawili hawatakuwa mwili mmoja.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Ndio. Ndio.
Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Asikitenganishe. Twende chini.
Hata
Hata nyumbani.
nyumbani tena
Paulo wanafunzi wakamuuliza.
Wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake.
Ndio. Wakaja tena nyumbani wakamuuliza, baba, umesema maneno mazito. Kama mimi baba nitamwacha mama yangu na baba yangu, niliambatana na kanamuke kweli? Yesu akajibu tena hapo. Pasema vizuri baba.
Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake.
Akawaambia hivi, kila atakayemwacha mkewe anaoa mwingine amezini. Mnanielewa? Mzidi kuachika achika sasa mtakoma. Chini nao kuna sema.
Na mke akimwacha mmewe
Wewe mwanamke kuacha mke wako, mume wako unaenda kuolewa na mtu mwingine Umezini.
na kuolewa na mtu mwingine azini.
Hata una raha huko, hata utuimbie, uhubiri, upande milima, wewe uko nazini huko. Maandiko ndio yanaongea. Hakuna kudanganyana hapa. Kama maandiko yanasema uongo wangeavuta huko kwenye hiyo Biblia walikuwa waitu. Ndio maana kufundisha watu mshike. Ndio maana niwaambia hivi, kama unakuta vikwazo, unamkuta mwanaume ni kizimungara, pambana na hiyo kizimungara yako, hakuna kuachika. Ukiachika unaenda sasa ndaolewa ni nani mdogo. Hakuna kuolokea na zini na mbingu hautaenda. Wewe pambana na hiyo jaribu. Iombee hiyo jaribu kama ni Vodacom mama Airtel. Zidi kuombea leo Vodacom kama ni Airtel mkaungane igeuke basi Airtel. Izidi kutumia mitandao yote mpaka siku mtakufa. Hey, Mungu atusamehe. Hiyo ndio kweli. Mimi sitaki nifiche watu. Sitakubembeleza. Juu siku ataenda niuliza mbinguni, ndasema nilisemaka wakusikia muwachome kichwa na miguu na mikono Washauriana na kunisumbua. Amen. Amen. Mungu hataenda niuliza lolote, sababu tunapotoboa tunatoboa. Niwaambia neno linakuja linauma, lakini linaingia kichwani. Na kama uko kwenye ndoa ya watu ukajipange, ukaanza yachika, miaka inakuja tu, anza kuandaa namna Mungu ndatoka tu mwa ndoa. Baba nisaidie namna ndatoka, niko nazini hapa. Hey, wewe maombi yako hiyo. Anza kujipanga tu. Kwa unamwambia Mungu kimoyo moyo, Baba, kweli neno liko kweli. Nikose paradiso juu ya kusema niliachikaka nikashindwa. Nikose Baba, nitengenezee njia, nije nikakae tu moja kwa moja, nikaachia na wanaume wote, nikakae tu nikae mbinguni. Iwe maombi yako. Halauli yake mtu, labda nafunga vitu, natoka ndoa ya watu ya pili. Unataka kupiga magoti. Nisaidie Mungu. Baba, na mimi niliingia huko bila kujua. Nikaacha huyu mwanaume nikaona ananisumbua. Kweli kuna watu wanasumbuka. Kuna wanaume wanapiga. Lakini utapigwa, wanaenda leta mwenzako mwenyewe alikuwa anakata na mapanga lakini alivumilia. Ndio mbingu hiyo. Mbingu hakuna kujitetea Mungu Baba. Mimi ni huyo mwanaume alikuwa ananipiga kweli. Wanaenda leta mwingine, yeye alikuwa anachapa viboko mpaka wanamkata mpaka anaenda tibiwa. Mbona huyo yeye alivumilia? Wewe peke unasema Mungu wangu nibebe tu motoni, nilishindwa tu. Wewe mwenyewe unaanza jipeleka. Unasema mimi mwanamke alikuwa anaenda anatembea hivyo hivyo. Alikuwa anaenda analala nje. Wanakuambia hivi Hosea alikuwa na mwanamke malaya. Hosea mke wake alikuwa anafanya uzinzi. Mimi Mungu nilimwambia Hosea kaa na huyo huyo mwanamke. Sasa alikaa. Kwa nini hukumsamehe? Alizala mtoto nje. Wewe ungesamehe unakaa na kale katoto ka nje, bora mjenge. Ninaonaga jaribu moja tu. Unaona mtu mke akizaa nje anakasirika. Yeye akizaa nje analeta katoto mwanamke anakalea. Sasa mimi najiulizaga kuna nini hapa? Na sijui inakuwaka na shangaa. Hamjavionaga ile vitu? Yeye ataenda anazini anazaa mtoto nje, mtoto wa nje. Anamleta, unamsamehe, basi baba mume wangu Mungu akusamehe. Na kale katoto kake unasema unakuwa unaona anakanunulia kila kitu. Anakajali. Sasa wewe kwa kurupuka kazaa mtoto nje, wewe mama. Oh, sitamsamehe, amezaa mtoto wa nje, ameleta mfamilia yangu na akataa mwanamke akaa hivyo hivyo. Yana sababu kama na yeye ana mtoto nje. Sasa ndio jaribu hili. Mungu atuhurumie. Amen. Tujue kufanya nini? Kutubu. Tutafute uzima wa milele. Amen. Nimesema kidogo juu ya ushuhuda. Niko njiani. Nikamwambia nikaanza kuimba miaka 14, miaka 15 nikachumbiwa kupata mchumba. Ningali mdogo kabisa. Sasa sisi kwa tulikuwa vijijini. Mule mkupata mchumba shetani akaingia katikati. Na kuambia hivyo asiyejaribiwa si mtu wa Mungu. Shetani akanitega katika kuchumbiwa. Kama niko nilivyo leo mnaniona. Mamuko ndo aliniroga. Ma ndo aliniroga. Mamangu mkwe. Mwenye anazaa mume wangu. Ndio alitaka kunifundisha uchawi nikakataa kanyaga. Ukiwa na karama, shetani anakuja. Kama wewe ni uko kitabu cha uzima, shetani halali. Anapambana kutoka katika kile kitabu cha uzima. Lakini nakuachia neno useme upambane ushinde. Tunabidi kuwa tunakimbia dhambi. Ili tuishi vizuri na Mungu tukimbie dhambi. Hao wote walikuwa kanisani. Mamukwe, mume wangu ni watu wa kanisani. Si wapagani hapana. Ni wa kanisani kimwili, lakini rohoni ni wa duniani. Lakini mume wangu yeye alikuwa wa kanisani, mama yake ndio alikuwa mbaya. Sasa mule mkunichumbia, watu walikuja, huyu mtoto anaimba vizuri, mimi nitamuoa. Mimi nikawa nasema ni mdogo mimi, siwezi nikaolewa, inabidi ni huyu mkubwa. Lakini baba akasema sasa itakuwaje? Mtoto wangu angali mdogo. Kumbe nilikuja kuchunguza, baba alikuwa anakataa wale, alikuwa hawapendi. Huyu kijana alipokuja hakuenda kwa baba. Wengine walikuwa wanakuja kwa baba. Huyu binti wako hata ni mdogo, tunamtaka. Lakini huyo kijana akaja kwangu, wifi yangu anakaa na mimi nakaa kwa Akaniambia tunataka uolewe na huyu. Huyu anakutaka. Nikasema hapana. Tunaimba kwaya, huyo kijana alikuwa anaimba kwaya moja. Tunaimba na mwingine mdada. Nikamwambia mbona na ana mchumba wake fulani na tunaimba sisi wote kwaya moja. Naambia wao viongozi wananiambia hapana. Yeye akaniambia sasa mama yangu hakumtaka fulani, alikupenda wewe. Akaniambia, hakuniambia mimi nilikupenda wewe. Yesu alikuwa anampenda mwimbaji mwenzangu. Na yeye ni mwimbaji na mimi ni mwimbaji. Yeye akaniambia mama yake ananipenda mimi. Hapo ndio kutokea jaribu. Nikasema mama yako atakupendea je? Na wewe una mke wako, una mchumba? Una macho? Akaniambia hapana. Mama yangu ananiambia hivi, yeye ndio mama yangu, baba yangu alifariki akaacha mali. Ananiambia kama ndakupa hizi ng'ombe, sitaki mbindi. Namtaka ule mgongaji. Kumbe yeye ananitaka kwenye ulimwengu wa giza. Yeye mtoto anajua mama ananipenda tu. Kumbe mimi naposimama hapa nikaimba huku ninaharibu mambo yao. Juu nilikuwa nikiimba watu wote wanalia kanisani, wanajazwa, wanalia. Kumbe wachawi wako mule. Ndio shida yangu iliyonipata. Nikamwambia sawa, mimi sikupendi, na kweli sikuwa nampenda huyo fulani. Sikuwa nampenda, nikamwambia sikupendi. Wewe najua kweli wewe ni mwimbaji, sikupendi. Wale wenye viongozi wenye kitu wakaniambia hivi, haumpendi na tunaimba, wewe ni mgongaji na yeye ni mwimbaji, anatuimba sisi sote. Akikuoa, si wewe hautatoka tena kwenye kwaya. Tutakuwa mwimbaji wetu unaendelea mle mle kwayani. Kwa sababu wengine wavulana wanaokuja kukutongoza watakubeba kwenye makanisa zao. Sisi huku tutakuwa tumefanyaje? Tumepoteza. Kumbe ukiolewa na huyu utaendelea kwaya yetu itaendelea kuwa vizuri. Mungu aturehemu. Mawazo ya wanadamu si mawazo ya nani? Ya Mungu. Mungu yeye anaangalia anasema, huyu kijana haiko namba ya huyu. Huyu hapo anataka avae kiatu yenyewe hakimwenei. Sasa Mungu kusema viseme kabla, alikuja kuvisema maisha weka mali. Tunaelewana? Mimi nikakataa, wakarudi. Nikakataa, wakarudi. Walirudi mara tatu. Nikasema mimi sitaki. Mama kama hawajarudi mara tatu, anang'ana rudi mara mbili. Mama akaniita pembeni. Mama yangu mzazi akaniambia hivi, tumesikia habari kama ule mwimbaji mwenzako mnaimba kwaya moja, wa viongozi wako walikuja na ule kijana mwimbaji. Nasema nakupenda. Umesemaje? Nikasema mimi simpendi. Mama akaniambia, mwanangu, haujui wewe kushinda jaribu. Huyu kijana tunamtuma kwa baba yako. Baba yako akimuona atamfukuza. Ndio atakusaidia kushinda hii jaribu. Nikasema asante. Si kijana karudi mara mbili, mara tatu. Sasa sema neno la mwisho. Kama usemi neno la mwisho, tunakufungia humu humu. Na akakuwa anaambia rafiki yangu, wewe rafiki yako hatatoka humu. Mtalala humu humu, tunafunga milango. Tunakuwa tunaikala tu. Huko nje watawasema vibaya. Mtoto akaniambia sikubali tu. Si mama yako alikwambia umtume kwenu, kwenu watakubali, watamfukuza. Na nikasema sawa. Mimi nawakubali. Si mimi kuna jua roho yangu kwetu watafanya nini? Nikasema sawa. Wakapiga mikono na mimi kuroho takoma atakataa kwetu. Kumbe kwetu wanawapenda. Ndio jaribu yenyewe nilipata ya wazazi. Wazazi msio mnachagulia watoto. Mtoto anakuambia ninapenda hivi mama, usimwambie ah wewe ule hana mali, ule yuko hivi. Hauwezi jua mwenyewe atatunza mtoto wako. Hauwezi jua mwenyewe na Mungu ndio anajua. Mtu anaweza akawa masikini, akaoa akaanza utajiri. Kumbe baba anaona wale wana mali, wakilima mashamba zinakubali, si nyumba yenye njaa njaa. Sasa kijana naenda kwa baba yangu, babangu anamwambia tuma wazazi wako tuongelee mahali. Njoo chukue mtoto wangu. Mimi sina habari. Najua walifukuza kijana, walimkataa. Njoo na mimi nasema walimkataa. Wiki inapita walimkataa. Kumbe walimtuma kwao. Kumbe kwao wanajiandaa walete mahali. Kidogo wiki ijayo niko sokoni, narudi sokoni. Nilikuwa muda kama na huu tu. Kajua kadogo kadogo. Mimi nakuja tu nakuwa njiani. Nakuta mama mmoja anasimama mshirika wa kanisani. Ananiambia hivi, unaenda kwenu. Mama yako ananiambia na babako Usiende kwenu, kaa sasa kwanza kwa mama fulani. Nikasema kwa mama fulani nifanye nini? Sitakaa kwa mama fulani. Mimi sinaenda kwetu. Akaniambia maana kuna sababu kama leo unakuja kutolea mali. Kwenu kuna ugeni. Nikasema kwetu kuna ugeni, mimi banitolee mali. Sina mtu. Hivyo ndio nilimjibu na nikaanza lia, sina mtu. Akasema wewe unaolewa na wako unakata mali na walileta mali, walileta ng'ombe kwanza za zinatembea na miguu. Na ndio zile pale zinakula maji. Angalia pale zinakula majani. Nikaanza angalia ng'ombe kweli zile zinakula majani balileta. Asema umeolewa tena, wamekuwa wamekata bei ng'ombe 4. Ndio wameleta kwanza 2. Unaolewa. Nikasema Mungu wangu mimi siolewi. Akaniambia baba alisema, babako alisema hata kupiga unaolewa. Nikasema sitaolewa. Akaniambia sasa wewe heshimu kwanza neno la wazazi, usiende vurugana. Wewe uende ukae kwanza kwa mama fulani, ukaje uvuruge baba yako, bibi waishaenda. Mtoto wa kike anapaswa kutulia. Ule mama akaniambia, nikasema sawa. Nikaenda nikaa pale, wamalize vyao nitakuja kuwavuruga tu. Wakamaliza mambo yao. Nilitoka pale, banambia wanaenda, nilianza tukana mama yangu. Nikawa kama vile mtoto mwenye mkosa adabu. Nikamtukana mama. Mama akasema hivi, uko unanitukana? Akamuita baba. Baba fulani, njoo hapa. Ule mtoto anaanza nitukana. Baba kaja na hasira. Unajua wanaume nao walivyo. Ah, unasema nini? Nikasema mimi kuolewa siolewi. Ni nini mko watu wa wauaji tu. Baba akasema uolewi, basi nataka nivue hii suruali mbele yako. Hauolewi, navua suruali mbele yako. Nikatoka nje. Nikasema niolewe hivyo hivyo. Baba nivue suruali. Mungu atusamehe. Nitakuja kuanzia kwenye tunaachia, tuko kuneno kutubu, si ndio? Tunataka tusimame tuombe Mungu, tuache muda wa kwenda nyumbani kama vile walituambia tutakuwa tunaenda kabla ya muda, si ndio? Tunaanza kesho. Uje sasa kesho nitakuwa nagusa ushuhuda, nagusa na neno, tutaenda kipengele cha ngapi? Cha pili. Kesho tunagusa ushuhuda. Juu kule siku ya Jumapili sitagusa huko kote, nitakuja kugusa tu namna tumbo ilipasuka je, na niko na kidonda je, hivyo tu. Lakini nyinyi mwenyewe mlianza, ndaanzisha na mweye mpaka mwanzo. Muelewe nilikuwa je na nikatokea je. Ninakuachia kuushuhuda, naachia wapi? Naachia wako baba anasema avule suruali. Nikakimbia. Ndio kesho utanikumbushia hapo hapo. Simama tuombe Mungu. Bwana Mungu, ninakuja kwako.
Unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama Mnaweza mkasimama. Dada, toka hapo, sogelee baba hapa. Mwenye hajabatizwa kwa maji mengi, kae hapo karibu hapa. Imani finyange, twende.
Maombi haya, hebu tupitishe maombi haya. Hebu sema sala hii pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, naja mbele yako.
naja mbele yako. Tangu nimekuwepo hapa,
Kama nimekuwepo hapa,
tangu nimeketi katika baraza hili,
tangu nimeketi katika baraza hili,
Mungu umesimama, umesema na maisha yangu
Mungu umesimama, umesema na maisha yangu
na kuigundua dhambi yangu.
na kuigundua dhambi yangu.
Ee Mungu mtakatifu, ninaiungama hiyo dhambi.
Ee Mungu mtakatifu, naiungama hiyo dhambi.
Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa unyenyekevu.
Kwa unyenyekevu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nisamehe.
Nisamehe.
Unioshe kwa damu yako.
Unioshe kwa damu yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakukaribisha.
Nakukaribisha.
Ndani ya moyo wangu.
Ndani ya moyo wangu.
Uwe Bwana.
Uwe Bwana.
Na Mwokozi wangu.
Na Mwokozi wangu.
Na jina langu.
Na jina langu.
Lifute.
Lifute.
Tangu sasa.
Tangu sasa.
Katika kitabu.
Katika kitabu.
Cha uongo.
Cha uongo.
Na udanganyifu.
Na udanganyifu.
Nisajili Yesu Kristo.
Nisajili Yesu Kristo.
Kwenye Kesho.